Baba, katika jina la Yesu Kristo mwa Nazareti, ninabariki jina lako nikikabidhi nafasi hii mkononi mwako ili tupate kusikia neno lako kwa ajili ya kupokea neno lako lipate kukaa ndani mwetu kwa kujiandaa ili kwamba ile siku utakapokuja tuwe tayari. Bwana, nakabidhi kitabu cha Mathayo sura yake ya 25 mkononi mwako. Tunapokisikiliza Bwana, tunataka kitubariki. Tawala msikilizaji kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Mathayo sura ya 25.
Halafu kwa wakati ule ufalme wa mbinguni utafanana na wabinti 10 waliotwaa taa zao na kwenda kumpokea bwana arusi. Watano kati yao walikuwa wajinga na watano walikuwa wenye akili. Wale wajinga walitwaa taa zao tu, lakini hawakupeleka mafuta ya kutia ndani yao. Lakini wale wenye akili walitwaa machupa ya mafuta pamoja na taa zao. Na kwa kuona bwana harusi alikawia kufika, wote wakasinzia na kulala usingizi. Ilipokuwa katikati ya usiku, kelele likasikilika likisema, "Angalia, bwana harusi anakuja, muondoke kwenda kumpokea." Halafu wale wabinti 10 wakaamuka, wakatengeneza taa zao. Wale wajinga wakawaambia wenye akili, "Mtusaidie na mafuta kidogo, kwa sababu taa zetu zinaanza kuzimika." Lakini wale wenye akili wakajibu, "Haiwezekani, mafuta tunayokuwa nayo hayatutoshelei. Afadhali muende kwa wachuuzi na kujinunulia yenu." Wale wajinga walipokwenda kununua mafuta, bwana harusi akafika. Wale wenzao watano waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye katika karamu ya ndoa. Kisha mlango ukafungwa. Nyuma hao wengine wakafika na kuanza kusema, "Bwana, Bwana, utufungulie." Lakini Bwana akajibu, "Kweli ninawaambia, mimi siwajui ninyi.
Na Yesu akaongeza kusema.
Basi mukeshe, kwa sababu hamujui siku wala saa ile."
Basi mukeshe kwa sababu hamjui siku wala ile saa. Ndugu msikilizaji unaifata Radio APGC ITV USA FM Lancaster, Pennsylvania, na kuambia katika siku hii ya leo ya kwamba Mungu anakupenda ili kwamba akuandae, akutayarishe. Unajua kwamba kuna vitu vinavyotokea, vinatokea mara nyingi na watu hawajui. Biblia inasema hakuna kitu kinafika kama Bwana hajafunulia watumishi wake manabii. Lakini sasa hapa ni habari za mabikira 10. Tayari ni mabikira 10. Kusema mabikira tayari wamekuwa ni mabikira ngapi? 10. Hii gharama ya kukua bikira ni kujitenga na kila aina ya tamaa za kila namna. Maana mtu ambaye kwa bikira ni kusema kwamba hajamjua mume, ni mtu mwenyewe amejitenga na swala la mapenzi na akajiweka kuwa bikira. Na hawa bikira tunawasimamisha kati ama kwa nafasi ya watumishi ambao kwa kweli wamejitenga na kila namna ya uchafu, wamejitenga na kila namna ya dhambi. Hizi bikira wote wako na tarajio moya, wanatarajia wote bwana harusi. Ni kwa mfano kama leo watumishi wengi ulimwenguni, si tu watumishi wa Kristo, wengi ulimwenguni wamejiweka tayari, Wamejitenga na kila aina ya uchafu na wamejifanya mabikira, yaani wamejiandaa kwa ujio wa Kristo, kwa sababu Kristo anakuja. Lakini sasa Bwana Yesu alikuwa akifundisha baadhi ya mafundisho yake ambao yako na mambo mengi ndani yake ambayo inazungumzia kuhusu kuja kwake, kwa kujiandaa, kukomboa muda, kwa kutaharisha kila mtu mwenyewe anamtumikia Mungu kwamba kuwe tayari kila wakati, kwa sababu haujui siku wala saa, haujui siku ya kila kitu kenye kinaweza kutokea, kwa sababu kile usicho nacho ajua Mungu siku gani utakipata, siku gani utafanikiwa, siku gani itakuwa hivi. Na kifo vile vile. Yaani hakuna mwanajua siku kifo chake kitakuwa. Laiti kama Mungu angekuambia utakufa siku gani, ungejiandaa na ungeanza kujiandaa kabisa. Lakini hakuna na mwenyewe anajua siku ile atakayokufa. Unaweza ukalamka asubuhi, unaenda kazini, unaenda kanisani, unaenda huko kule kule kwenye umeenda, kumbe ndo kwenye kile kifo kitakukuta. Sasa kama kifo kinakukuta hata barabarani kwenye ajali na kukuta sijui wapi, katika njia zote kule utakapokutana na kile kifo, ukiwa hauko tayari kupotea, umepotea. Maana hautatubu wakati hauko unapumua. Unapokuwa unapumua ndo utatubu. Kwa hiyo ningesema hivi, bikira 10 wanashimama kwa nafasi ya watumishi ambao ama manabii ama viongozi ama wa Kristo ambao wamemwamini Yesu Kristo, wote wamemwamini. Lakini sasa utofauti kati ya hawa 10, watano maandiko nasema walikuwa wenye akili na watano walikuwa wapumbavu. Kwa nini mabikira 10? Ukiangalia Mungu jinsi anavyotembea katika utumishi wake na uongozi wake, unakuta kwamba namba 10 kwanza ni hesabu ya amri 10 za Mungu. Na hizi amri 10 zinakamata agano jipya na agano la kale. Kwa hiyo amri 10 yatosha tu unatii amri hizi zote, utakuwa umefanya mapenzi ya Mungu. Maandiko nasema mambo yote yamekwisha kusikiwa, ambayo yanapaswa kusikilizwa, ambayo inafaa kwa mwanadamu kusikia. Sasa mambo yote yamekwisha kusikiwa, yani kuhubiriwa umehubiriwa, kusoma umesoma, umekwisha, mambo yote yamekwisha kusikiwa, hata na alama mbalimbali umekwisha kuziona. Unasema sasa kinachopaswa kwa mwanadamu katika siku tulizo nazo, kipindi tulicho nacho, ni kuogopa Mungu na kushika amri zake. Kwa hiyo hapa Yesu analeta mfano ya ufalme jinsi inavyofanana. Wale watakaoingia katika ufalme ni wale ambao wako tayari, wametayarisha taa. Kila mwenye na taa, taa yako itakuwa effective kama iko na mafuta ndani yake. Kristo alizungumza mafundisho makubwa katika kipindi nafasi mfupi, lakini ina mafundisho makubwa presque Biblia mzima. Mafuta na taa, mafuta ina kazi na taa ina kazi. Mara mingi Biblia Yesu anasema sisi tuko nuru ya ulimwengu, manake sisi ni taa. Sasa kitu kenye kitafanya taa iwe taa ni mafuta. Kama hakuna mafuta kwenye taa, mafuta ni nini? Mafuta ni nguvu za Roho Mtakatifu. Mafuta ni nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Mafuta ni upako. Mafuta ni upako. Kwa hiyo bikira 10 ukikabula mara mbili, Kristo anakabula mara mbili. Anasema mabikira 5. Kwa nini 5? Mabikira 5 walikuwa wenye akili, mabikira 5 walikuwa wapumbavu. Akatuambia kwamba wenye akili waliandaa taa na wanakuwa na vyombo vyenye viko na mafuta kabisa. Walikuwa na mafuta yenye inaandaliwa inawekwa, na walikuwa na taa.
Alafu wote wote wakaenda kufanya misio moya. Alafu hapo takiwa kunielewa kwamba kuna huduma tano katika uongozi wa kanisa ambao ni la kiroho. Kanisa ambazo tuko nazo kuna huduma tano. Hii huduma tano ama tano, shifre tano ama namba tano inarepresente zile huduma tano. Na ile huduma tano ni huduma za kiroho. Biblia inasema kwamba wengine aliwafanya kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa mapasta, na wengine kuwa walimu. Kwa hiyo hii huduma tano, maandiko nasema kazi ya hizi huduma ni kuimarisha kanisa. Hizi huduma tano ni kuimarisha nini? Kanisa. Na kanisa ni nini? Kanisa ni viungo vya wanamemba ambao vinaunganishwa pamoja ili kwamba visimamishe kanisa ambao ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunakia kuona sasa kama huduma tano ni zile huduma ambazo zinaimarisha kanisa, kumbe tunaenda kuona kwamba kuna aina mbili ya watumishi ama na Wakristo ambao wote wamejiandaa na wote wako na taa, lakini utofauti ni mafuta, hawakujiprepare au kuwa tayari. Kwa hiyo kuna wale ambao wakati evenema inafika wako na huduma, ni watumishi, ni manabii, ni viongozi, ni mapastors, ni maapostles, yani wako na majina. Imefika wakati ambao bwana harusi amekuja, amejikuta sasa taa zao zimefanya nini? Zimefifia. Biblia inasema hatukupokea roho ya baridi, lakini tulipokea roho ya moto. Kama roho yako inaanza kuzimika, taa yako inaanza kuzimika, manake hauna mafuta. Unahitaji mafuta kusudi taa yako endelee kuwa effective. Me sasa ile kipindi Bwana anakuja na umesikia kwamba kuna makelele ya kwamba Bwana anakuja. Sasa makelele yapo leo, makelele iko, Bwana anakuja. Unasikia fujo huku na kule, makelele iko, Bwana anakuja. Mambo yako natendeka, Bwana anakuja. Mwa ile wakati ndio utakutanisha sasa wale watumishi wasiojiandaa, wale Wakristo wasiojiandaa. Muevenema wakati imefika, njo wakati wanatafutaka Mungu. Mwile evenema njo wakati imefika, vitu vimefika, njo wakati wanakwambia hey, unaona hiki kitu kimefanyika, wanachamuka. Sasa ulizo wa kabla kile kitu hakijatokea ulikuwa wapi? Wakati unaona kitu kinafanyika, ni kwa mfano kama manabii wa leo, kunapofanyika esida fulani, ndo manabii wanatokea. Tulitabiri, tulifanya hivi, tulifanya hivi. Maandiko nasema Yesu akawaambia hivi, ondokeni siwajue. Tulifanya hivi, tulifanya hivi. Wewe ulikuwa wapi, mtumishi nabii anayelala usingizi? Ulikuwa mdistraction. Sasa kitu kinachofanyika kwa hii saa na kwa hii wakati unalamuka. Hauna ufunuo, hauna wakati wa kuandaa kanisa ili kwamba mjue kwamba kunaweza kutokea kitu, tuwe tayari. Unaweza ukadrive car, kifo unakutana nacho. Unaweza ukasafiri, unakutana na kifo. Unaweza ukalala, unakutana na kifo. Sasa watu wametoweka, watu wamekufa, vitu vimefanyika. Sasa watumishi wameamka. Ni wale ambao Kristo atawaambia ondokeni, sikuwajua, maana hamko tayari, kwa sababu maandiko nasema mkeshe, hamjui siku wala saa. Normalement mtumishi wa Mungu, ili kwamba tawa yako ipate kuwa effective, unapaswa kusoma maandiko, unapaswa kuomba, unapaswa kuishi maisha matakatifu ili kwamba mafuta yaendelee kuwa katika chombo. Maandiko nasema nyumbani pa Bwana kuna vyombo tofauti, kuna vyombo vya udongo, vyombo vya bei na visivyo vya bei. Ya maana uko na chombo ambao ni chombo ambao kinawekea mafuta, lakini chombo chako chiko empty. Hamuna neno, hamuna neno, hauko tayari. Unahitaji kuwa na neno, na ile neno linahitaji kusemwa kwa wakati unaofaa. Sio leo wakati watu wanalia, watu wanahangaika, watu wanateseka, wako na magumu, wamepoteza Ndio mtumishi ameamka sasa, ndio wakati anapata nafasi. Magumu ya wengine pale ndio anapata kichwa cha somo kia kuweza kufundisha. Uko mtumishi nabii Mkristo ambaye alikuwa analala na maandiko yanakuita mpumbavu, maana hukukuwa tayari. Sio mimi nasema, ni Kristo, ni maneno inasemwa na Yesu akasema, mtumishi mpumbavu, karama yako ulipewa bure, taa unabeba bure, chombo bure, hauna kitu ndani ya chombo. Chombo wakati kitu kinafika ni wakati ndio unaongea, ni pale unaamuka. Tusiwe watu ambao wanatembea na emotion. Na unapopokea injili ya emotion, injili ya wakati kuna uoga, wakati kuko uoga, utakaposhangaa wakati kutakuwa kimya, na ile kimya itakapoingia na ile emotion itakapoisha, tena unarudilia yale ambayo ulikuwa ukinafanya. Distraction inaingia ndani. Mtumishi wa Mungu, nabii, kijakazi, apostles, kijakazi, waimbaji na waombaji, manabii wa Kristo, wale ambao mmemwamini Yesu Kristo, fanya angalisho ile siku Bwana sija akakwambia kwamba hakukujua. Lazima uwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Na wewe mtumishi, washa taa yako ili kwamba usiwe mtumishi ambao unasemaka wakati vitu visafanyika. Kabla havijafanyika ulifikia ulikuwa wapi? Maandiko nasema uko mtumishi pumbavu. Mungu akubariki sana.